Bwana, mambo vipi? Mimi ni CK Fred Eli Capitano. Leo mimi ndo naongoza jahazi hili la mazungumzo na mabondia kutoka Mafia Boxing Promotion, ambao sisi tunasema Mafia Boxing Promotion tunakusalimia mkali wewe. Ukisikia mkali wewe, maana yake wewe ndio una jukumu la kubadilisha maisha yako kwa mchezo wa ngumi, wa mchezo wa soka, lakini wewe ndio mkali kwenye maisha yako. Usikubali kupoteza nafasi ya kuwa mkali kwenye maisha yako. Hivyo mimi nipo hapa naenda kuzungumza na miongoni mwa mabondia ambao wameacha watu midomo wazi pale Magomeni. Aliweza kumshambulia bondia mwenzake dakika zote na ukumbi ukiitika, na akaenda akapata matokeo. Pambano ambalo lilionekana lingekuwa gumu sana, lakini alikwenda kupigana kwenye daraja la juu sana. Mambo vipi?
Fresh bro.
Nyama. Bwana, hapa ndio Mafia na hapa ndo mkali wewe, si ndio?
Nyama sana.
Na hapa kwenye mazungumzo mkali wewe na mimi mkali mimi. Kwa hapa wakali wawili, si ndio?
Wakati umekutana.
Unyama sana. Bwana, Watanzania, watazamaji wangu na wapenzi wa mchezo wa boxing Tanzania, jina lako la kitambulisho cha NIDA ni nani?
Salmin Kasim.
Mawili la tatu.
Salmin Kasim Hamisi. Au unaweza kusema Salmin Kasim Kaberege.
Kaberege.
Yeah.
Hilo Kaberege ndo lenyewe la Kibantu kabisa la nyumbani. Hilo jina la mizimu la kurogea hilo Kaberege.
Yeah.
Haya mengine yenye dini kidogo, hilo la huko ndo lenyewe.
La ukoo.
Hilo lenyewe.
Yeah.
Nataka uniambie wewe ni mwenyeji wa eneo gani Tanzania kubwa hii? Wewe ni wa Dar es Salaam au wewe ni wa eneo gani?
Mimi naweza nikasema kote, yani Tanga da.
Okay. Tanga nyumbani na Dar nyumbani vile vile.
Kwa Tanga ndo nilipozaliwa, lakini kusoma nilikuja kusoma da pale Tegeta.
Downtown kabisa watakwambia nini? Mimi nataka ni Kaberege aniambie kwa nini leo yeye ni boxer? Mtu akikuuliza kwa nini wewe ni boxer utamwambia nini?
Boxer kwa maana niliichagua tangia nikiwa mdogo. Yeah, kwa maana mimi sikuanza kucheza boxer nilivyokuwa mdogo. Sijaanza yani nikiwa darasa la kwanza ilikuwa nacheza mchezo mmoja unaitwa karate.
Oh.
Yeah, kitambo na hicho, yani zamani.
Kuzidati tena.
Yani zamani sana.
Okay.
Nikaja kucheza kickboxer.
Okay.
Nilivyokuja Dar sasa, nikapata nafasi ya kufundishwa na soja mmoja hivi ambaye alikuwa anapatikana Kunduchi kule kule Tegeta. Nikafundishwa, lakini mazingira ya shule ndio ilikuwa sana bi mkubwa ananiforce sana kusoma. Lakini mimi kwa nishaona ndoto yangu mimi kutoka ni huku. Sio shule ambayo ndio naweza nikakaa ofisini nikazunguka na kiti. Mimi Mungu hakupanga nifikie huku mazingira ya shule. Kwa ulivyo darasa la saba nilivyoua tu, mama sana alikuwa ananitisha sana ni mazingira ya polisi polisi yani. Kwa nikaona hapa mradi
Sio muni, tupeleka polisi shule.
kwa maana mtaani siku za weekend zile wanakuja watu kunichukua kwa ajili nikacheze sparring.
Darasa la saba hapo umemaliza au form 4?
Hapo nikiwa nipo darasa la 5 nakumbuka. Kwa hiyo mimi nilikuwa
Ngoja ngoja usinikimbize. Darasa la tano lako ulikuwa una kama miaka mingapi kwa kumbukumbu zako?
kama kwenye miaka 12, 14 sana hapo.
Kwa miaka 12 wewe ulikuwa unachukuliwa ukapigana sparring na mtu wa umri wako ama alikusogea juu kidogo?
Hapana, kwa umri wangu wote kwa hata kucheza na mimi. Wote.
Kwamba ulikuwa kimbunga? Kwamba muda naogopa kitamkumba. Wewe ulikuwa fiti sana.
Yaani nilikuwa fit sana. Alafu sikujua kuwa kama boxer zinaweza kunifikisha hapa. Lakini mimi nilikuwa nacheza mchezo, yani nilikuwa naupenda katika nafsi yangu.
Na enjoy.
Kwa hiyo kwa vifaa vyote nalala navyo mimi. Kwa hiyo nikiwachiwa zile gloves, yani nilikuwa naingia hasara sana. Lakini watu kwa washazoea, yani washanizoea na kila mtu alikuwa ananipenda pale. Kwa hiyo bi mkubwa akikuta begi la shule, daftari nimetupa kwenye begi la shule ndo umetia gloves. Anakuja na mafuta taa anachoma moto. Lakini watu kwa wakoma mimi kunipa vitu vyao vya mazoezi. Salmini kaa navyo hivi. Salmini kaa navyo hivi. Mpaka kaja kunitunga jina sasa kawa ananiita Salmini Mizinga. Kitambo na hicho
Mizinga ikiwa maana gani?
Mizinga kwa ajili ya panchi nzito.
Jinsi unavyokamua. Ukaitwa Salimini Mizinga. Ukiwa darasa la tano.
Salmini Mizinga darasa la 5.
Ulikuwa unakufanya sparring na watu wakubwa kuliko wewe.
Yaani nilikuwa nacheza hata na wanajeshi. Sparring zangu. Siku za weekend zetu kukutana sijui na masoja, mimi nacheza nao.
Haikuwahi kuudhuru, kupata matatizo, kuumia, au wewe ulikuwa una fresh tu?
Kuna siku moja ambayo hiyo siku siwezi kuisahau, yani mpaka leo, yani tangia naanza ngumi kile kitu nilichokutana nacho mpaka leo kuja, yani siwezi kuja kusahau.
Hutasahau. Kitu gani kilikukuta Mizinga?
Nilicheza na bro mmoja hivi.
Mjeda.
Yule kwa somo na jeshi. Ila alikuwa ni bro ambaye kami kanizidi sana weight. Cheza cheza naye, cheza cheza naye, kunitisha nikajaa. Right, nilipiga kelele moja tu afu nikakaa chini.
Unaona kama jicho liko nje nini?
Mama, ile niliguza jicho langu wiki mbili. Ikawa mama akiniuliza ambaye nimedondoka mpirani nimeumia. Watu wengine ambao wana mazoea na bi mkubwa wakaenda wakamweleza, bwana huyu mwanao kapata hichi, kapata hichi, kapata hichi katika mchezo wake huko. Na sisi tulimkataza asicheze naye.
Kusikia.
Mi bwana unyonge, mi unyonge sipendi, kwa hiyo nikaona poa tu acheze naye.
Dunia imemfunza.
Yeye kucheza naye ndo yakatokea hiyo.
Hii mtazamaji unaweza ukashangaa namna ambavyo Kaberege anazungumza kwamba akiwa na miaka 11, 12, 13, darasa la 5 aliweza kwenda kufanya sparring na bondia mkubwa kabisa aliyemzidi uzito kwa kiwango kikubwa, na anasema tukio ambalo hatolisahau kwenye maisha yake, katika cheba cheba alipigwa panchi moja kali ikapiga kwenye jicho, akalia tu neno, akatoa sauti moja tu, mama. Baada hapo aliuguza jicho wiki moja. Huyu ndiye Kaberege tunamzungumza. Kwa hiyo ukiwa mdogo tayari ulikuwa ushakuwa kwenye ngumi, umeingia vizuri. Leo upo Mafia Boxing. Safari ya kufika Mafia ilikuwaje?
Haikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu, yani ilikuwa na vikwazo vingi mpaka kufika hapa. Ila wanasemaga Mungu akipanga hamna ambaye anaweza kulipangua. Yani ni mipango ya Mungu mpaka mimi kufika hapa. Yani Mungu. Kwa Mungu mimi kaniona na kaona. Bro, mimi nimedharaulika bro. Yani sana.
Umezaraulika?
Mchezo wa ngumi nimedharaulika sana.
Watu walikuwa wanaamini hutaweza.
Yani mi bwana watu mi kwa naona kama mtu ambaye sijui nisemaje yani. Yani watu kwa naona mtu ambaye sitaki kazi
Yaani muone tu.
ni muone.
Sela tu.
Wewe sasa kazi hutaki.
Nywele vurugu chani. Wanashinda maskani tu.
Ni wewe kazi hutaki. Utaka ngumi. Ngumi zitakufikisha wapi?
Nani kafanikiwa kwenye ngumi?
Uko yani katika ukoo wako nani ambaye yani si unajua? Lakini Mungu kajalia watu niliokutana nao wakazidi kunipa support. Na mimi katika mchezo wa ngumi sijawahi kusapotiwa na familia yangu hata mmoja. Yaani watu wa nje. Namshukuru sana Brogun. Kwa hiyo mimi Broguni
Guni nani?
ni bro wangu, au naweza kusema kama meneja.
Okay.
Kwa maana mimi kwenye amacha mimi ndo kwa nasimamia. Aliuza, alifikia stage hata yani alifikia stage akauza pikipiki yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi Tanga sehemu ambayo nilikuwa nakaa
Eneo gani Tanga? Mimi mwenyeji.
Amboni kule.
Amboni kuelekea nje ya Ororo. Si ndio kwenye daraja kubwa tunaruka pale madaraja mawili la zamani na jipya.
Sasa
Mimi nimepiga boli sana pale kwenye zile kota uwanjani pale, nimefunda sana pale. Natoka zangu Kisosora na kuja zangu Amboni, Chumvini, Ngome na kuja zangu pale baskeli tu.
sasa mi ndo maeneo yangu. Mi ilikuwa natoka Mkwakwani wapi Amboni nakimbia hadi Mkwakwani naenda kufanya mazoezi. Lakini Broguni, yani yeye ndo kama alikuwa funguo yangu katika maisha. Aliuza pikipiki yake kwa ajili yangu mradi nizidi kwenda mbele. Kipindi hicho nipo kwenye amacha.
Sasa hivi uko wapi brother Gun?
Broguni sasa hivi yuko Tanga. Na akaniahidi pia anaweza akaja katika game hii. Kwa hiyo game ile ya kwanza Zewani alikuja. Hii hapa no kauti ya mama kwa lazima aje. Jana tumetoka kuongea naye lazima aje.
Nataka akija bro Gun unipe nafasi nizungumze naye.
Okay.
Nafikiri kuna hadithi anayo kukuhusu wewe kama mwanadamu aliyefikia hatua ya kuuza pikipiki yake ili akusapoti Kaberege, tena ukiwa kwenye amacha.
Sana.
Huyu ni mtu ambaye unaweza kusema kuna msemo wa Waswahili wanasema kuna wakati malaika hutembelea motoni. Yaani kuna wakati sisi watu ambao kama vile tuko motoni tunaletewa watu wema ili watu boost twende kwenye ndoto zetu. Kwa hiyo ndio maana wanasema malaika kuna muda Mungu humtuma wapelekee hata maji wale motoni. Kwa hiyo huyo bwana Guruguni alikuja kwa kama kukuletea maji wakati kwenye nyakati ngumu.
Dragoni.